CCM.
Na kama ulivyopitia madarasa yetu kuyaona, sasa hivi madarasa yanayojengwa ni ya kiwango cha hali ya juu sana. Madarasa ambayo kwenye vijiji hayajaijengwa tangu nchi nafikiri ipate uhuru. Madirisha sasa hivi kufundisha hata Kiingereza, ukiangalia madirisha mtoto kumwambia window anajua kabisa kwamba kumbe hili ni dirisha, anaweza akafungua akajua kumbe ni dirisha. Kwa hiyo mlango, kuna vitu vizuri, kuna tiles, madarasa yanapendeza kwa kweli. Kwa hiyo naitwa Mwalimu Telesphori Charles Sessi, ni afisa elimu kata wa kata hii ya Uyui. Napenda kuzungumzia machache sasa kwenye upande wa elimu kwenye kata yetu ya Uyui, na nitaanzia upande wa sekondari alafu nitamalizia upande wa shule za msingi. Kabla sijafika huku, naomba kwanza nitoe pongezi kubwa sana kwa serikali yetu hii ya awamu ya tano kwa kutoa elimu bila malipo kuanzia shule msingi, manake awali, mpaka sekondari. Kwa hilo mwitikio umeonekana ni mkubwa sana. Watoto wengi sana kwa upande wa shule za msingi wameandikishwa, watoto wengi sana wamefaulu sasa kwa kujiunga kwa sekondari kwa kidato cha kwanza. Kwa hiyo napongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na uongozi wote wa serikali kuanzia hizo ngazi zingine. Pia nipongeze sasa kwa upande wetu wa mkoa wa Tabora. Mkoa wa Tabora kwa sasa hivi kwa upande wa elimu uko juu tofauti na zamani. Sasa hivi mwitikio ni mkubwa sana, na huu mwitikio kama nilivyosema awali sio tu wa wazazi kuitikia tu, lakini kutokana na hiyo sera ya elimu bila malipo. Kwa hiyo watu wengi au wazazi wengi wameitikia kupeleka watoto shule. Kwa hiyo na mkoa wetu wa Tabora umehamasisha hivyo, kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wote, huku sisi viongozi ambao tupo katika ngazi za kata wote tuko katika msimamo mmoja au channel moja kusimamia elimu. Kwa hiyo wote tunatekeleza hilo, na kama tunatekeleza hilo sisi kwa upande wetu sasa wa kata ya Uyui kwa mwaka huu 2020 ambao tunaelekea sasa 2021, tunazungumzia sasa watoto ambao wameweza kufaulu kujiunga na kidato cha kwanza au waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, lakini pia tuna idadi kubwa ya watoto ambao wanategemea kuingia elimu ya awali, lakini pia na darasa la kwanza. Kwa upande wetu wa shule yetu ya sekondari ambayo shule ya sekondari Nkumba, kwa kweli watoto waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza ni wengi, lakini madawati tulionayo hapo ya kupokea watoto tulikuwa na madawati machache sana, lakini kutokana na ile pesa ya elimu bila malipo inayotolewa na serikali, kuna kipengele kinahusu ukarabati. Nimezungumza na mkuu wa shule kuangalia sasa namna ya kutumia zile pesa zote zinazotumika kwa ajili ya ukarabati, tuweze kukarabati yale madawati ambayo yameweza kuvunjika, ambayo yanaweza kufaa sasa tukakarabati na akatumika kwa ajili ya kupokea watoto wetu au vijana wetu ambao wanategemea kuanza kidato cha kwanza. Kwa hiyo tulikuwa na upungufu wa madawati kama 74. Ama madawati 74 tayari yapo kwenye mchakato wa kukarabatiwa na mengine yani hadi sasa hivi tumeshakarabati madawati yasiyopungua 50. Kwa hiyo next week tayari tutakuwa tumemaliza madawati 74, watoto wote watakuwa wao watakaochaguliwa tayari watakuwa tayari wameanza masomo. Sehemu ya kukaa ipo, vyumba vya madarasa kwa upande wetu wa sekondari kwa kata yetu ya Uyui vipo vya kutosha. Tuna vyumba vitatu ambavyo tayari vinaweza vikapokea watoto wetu wote ambao waliochaguliwa kujiunga na hicho kidato cha kwanza. Hiyo niseme ni pongezi kubwa, sababu tusingefanya hivyo au serikali isingeweza kufanya hicho kilichofanya, kutoa elimu bila malipo. Tungekamata wazazi kwanza kuchangia, tengenezeni madawati au tufanye nini, lakini kumbe pesa ipo. Serikali ina pesa kama alivyosema Mheshimiwa Rais, anasema hii nchi ina pesa na pesa kweli zipo. Tunaona tunakarabati madawati kwa pesa ambazo Mheshimiwa Rais amezileta katika shule. Kwa hiyo sisi kwa upande huo kwa kweli tuko vizuri. Tuna uhakika watoto wetu wote ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza watakuwa wameanza masomo.
Kwa hiyo kwa upande wa elimu ya sekondari kwamba watoto waliofaulu kwenda kidato cha kwanza mwaka 2021 hakutakuwa na upungufu kwa shule ya Nkumba Sekondari.
Hakutakuwa na upungufu na tunahakikisha watoto wote hao waliochaguliwa lazima wajiunge na kidato cha kwanza popote walipo. Ule muda ambao wanatakiwa kuripoti, tunahakikisha watoto wetu wote wameripoti. Tutawatafuta nyumba kwa nyumba, kwa sababu sisi kwanza utoro ni ajenda yetu kubwa ambayo tunataka tuifute kabisa, kwamba uongozi wetu wa mkoa unazungumzia utoro, utoro hatutaki, kwa sababu utoro unaturudisha sisi watu wa Tabora nyuma. Kwa hiyo maana yake tutahakikisha kidato cha kwanza wote hao watoto ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wataripoti shuleni na wataanza masomo yao. Kwa hiyo Madarasa yapo, madawati yapo, na tunaamini kwamba wote wataripoti. Labda kuwe na changamoto zingine, lakini kwa upande wetu kama kata tumejipanga vizuri kwa upande wa elimu. Nafikiri hapa sasa kwa upande wa sekondari nihame tuje upande wa shule za msingi. Shule zetu za msingi zipo tatu kwenye kijiji chetu, kwenye kata yetu ya Uyui, lakini tuna vijiji sita. Kuna vijiji kama vijiji vitatu havina shule, lakini katika vijiji hivi vitatu kuna kimoja tayari vimeanza kuonyesha jitihada ya kujenga shule, tayari wana madarasa mawili. Na hiyo yote tuseme kwamba bado tunaendelea kuipa serikali yetu yani pongezi ya kutosha. Kulikuwa na mradi pale wa Equip, walikuja pale kupitia serikali yetu wakajenga vyumba vya madarasa vizuri sana viwili. Watoto pale tayari walipokuwa kuna kama kilomita 8-9 kwenda kwenye shule hiyo ambayo mama ambao watoto walikuwa wanaenda kusoma pale 9 mpaka wengine wanatoka kilomita kama 15. Ni watoto wadogo sana, ukiangalia hawa elimu ya awali tunawachukua miaka 4 5, watoto wadogo sana walikuwa wanatembea umbali mrefu sana, lakini wengine walikuwa hawawezi kabisa kufika kule. Kwa hiyo serikali iliona sasa, yani kupitia huu mradi waliweza kujenga yale madarasa. Kujenga yale madarasa tayari wale watoto tumewapunguzia umbali wa kusoma pale. Kwa hiyo kile kijiji walijitahidi kama wananchi na wenyewe wakatoa nguvu zao. Kwa hiyo kuna madarasa yamejengwa pale mazuri kabisa, madarasa mawili, lakini tayari kuna msingi au kuna madarasa tena matatu na ofisi imeanza tena kujengwa ambapo sasa tumefikia usawa madirisha. Na serikali na kwa kuunga jitihada hizo tayari kuna uwezekano wananchi wakifika tu usawa wa boma tayari serikali inaingiza nguvu zake pale na tunaendelea kufanya zoezi lingine la upauaji na finishing kwa ujumla. Na kama ulivyopitia madarasa yetu kuyaona sasa hivi madarasa yanayojengwa ni ya kiwango cha hali ya juu sana. Madarasa ambayo kwenye vijiji hayajaijengwa tangu nchi nafikiri ipate uhuru. Madirisha sasa hivi kufundisha hata Kiingereza ukiangalia madirisha mtoto kumwambia window anajua kabisa kwamba kumbe hili ni dirisha, anaweza akafungua akajua kumbe ni dirisha. Kwa hiyo mlango, kuna vitu vizuri, kuna tiles, madarasa yanapendeza kwa kweli. Kwa hiyo yote hayo yanafanyika. Kwa hiyo wananchi kwa kuona hivyo na wenyewe sasa wamehamasika. Ukimzungumzia mwananchi kujenga madarasa hana kigugumizi. Ndio maana tunaongea hata na wenye viti wetu wa vijiji kuhamasisha kwamba mwananchi anapotoa pesa yake hiyo kidogo kwa kuichangia kuongeza juhudi za serikali, basi tuoneshe nguvu na sisi tuwashike mkono kwa hilo wanalofanya. Kwa hiyo serikali imefanya jambo zuri sana. Kwa hiyo madarasa haya yamejengwa, lakini kwa kuna vijiji viwili na wenyewe wako kwenye mchakato wa kujenga shule pia. Kuna kijiji kinaitwa Ugenge. Hicho kijiji cha Ugenge kuna watoto wanakaa Ugenge ambayo kwenye shule mama ambayo anaenda kusoma Imalamiayo, lakini sisi tumepakana na wilaya ya jirani, wilaya ya Uyui, kwenye hicho kijiji cha Ugenge. Kwa hiyo kuna shule ambayo watoto wanaenda kusoma huko inaitwa Kasenga. Lakini kuna shule ndani ya wilaya yetu ya Tabora mjini hapa manispaa, kuna watoto wanaenda kusoma Kazima, kuna watoto wanaenda kusoma Manoleo kwenye hicho kijiji kinachoitwa Ugenge. Sasa wazazi na wenyewe baada ya kuona kwamba kuna vijiji vingine wamejengewa shule nzuri, madarasa yanapendeza, na wao wamehamasika, kwa nini na sisi tusianze kujenga shule? Kwa hiyo wameanza kukusanya mawe kwenye hicho kijiji cha Ugenge, tayari wametenga eneo tu kubwa ambalo linafaa kabisa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi. Kwa hiyo pana wenyewe wameanza kuonesha hizo jitihada. Lakini kuna kijiji kingine kinaitwa kijiji cha Kakurungu. Hicho kijiji na chenyewe watoto wanasoma kwenye shule inaitwa Uyui shule ya msingi. Iko mbali kama kilomita 10 vile vile kutoka kwenye hicho kijiji mpaka kwenye hiyo shule. Wazazi na wenyewe kule tayari wameanza kuhamasika. Kwa hiyo tunapoenda sasa kwenye hii awamu ya kuenda kwamba watoto wetu wote tuliwatarajia kuandikisha darasa la kwanza au kuandikisha elimu ya awali, kwamba tayari wananchi katika vijiji hivyo ambavyo vingine tayari wana mtazamo wa kujenga shule, tutapunguza ule msongamano au watoto wengi kwenda kusoma hizo shule zingine za mbali. Kwa maana hiyo watakuwa wanasoma kwenye zile shule za kwao pale jirani. Nije kwenye hizo shule sasa zenyewe ambazo zilizopo zinazopokea watoto wengi wa elimu ya awali, zinazopokea watoto wengi wa elimu ya msingi ambao useme sio darasa la kwanza. Hawa watoto wazazi tayari wameshaanza mkakati ambao tuseme ni agizo. Hilo agizo kama kata sisi tumelipokea na tunalifanyia kazi, kwa sababu tayari ni agizo na wazazi wenyewe wanatambua kwamba tayari kwa vijiji vyetu tuna watoto wengi, watoto wengi wameandikishwa elimu ya awali, watoto wengi wameandikishwa darasa la kwanza. Sasa watoto wataenda kusoma wapi? Vyumba vya madarasa havitoshi. Hatuwezi tukarudi zile zama za zamani kabisa, tunasema zile yani nyuma kabisa kwamba watoto waanze kusomea chini ya miti. Kwa Tanzania hicho kitu mimi sijai kukiona, yani hakitakuwepo kwa sasa kwenye kata yetu. Kwa hiyo maana yake hawa watoto wazazi wameshahamasika kwamba watajenga hivyo vyumba vya madarasa. Kwa mfano, Imalamiayo wanahitaji vyumba vitatu vya madarasa kwa ajili ya kupokea hawa watoto wa elimu ya awali pamoja na darasa la kwanza.
Tayari wazazi wameshaanza kuweka mikakati pale kwamba lazima hivyo vyumba kama agizo lilivyotolewa mpaka kufikia hiyo Januari tayari viwe vimeshajengwa pale. Na sasa wanasema hii halina tatizo. Kama halina tatizo maana yake wameshaunga mkono, wanajua kwamba kumbe watoto wetu nitakiwa wasome sehemu nzuri. Kwa hiyo wameunga mkono hilo agizo na wamekubali wataanza kujenga hivyo vyumba vya madarasa, na tayari kazi ndogo ndogo zimeshaanza kufanyika pale. Tuje kwenye shule ya msingi Kalumwa. Shule ya msingi Kalumwa na wenyewe wanahitaji pale wa vyumba vitatu vya madarasa. Pale katika uandikishaji wa mwaka huu tunategemea kuandikisha watoto wasiopungua 100. Sasa watoto 100, yani hayo tayari imeonekana tuna uwezo wa kuongeza watoto zaidi ya 100. Kwa sababu watoto kila huku tuna jamii zile za wafugaji. Kuna wengine wanahama Januari wanakuja wanatoka huko. Kwa hiyo huwa tunaweza sema kwamba watoto wameandikishwa 100, kadri tunavyozidi serikali inapofunga mwaka wa uandikishaji kabisa, takwimu zinapotolewa tarehe 31 Machi, tayari unakuta tuna wingi wa watoto wengi tayari pale wameandikishwa shule. Kwa hiyo tuna uhakika kuandikisha watoto zaidi ya hao. Kwa hiyo vyumba vitatu pale vya madarasa tumekaa na uongozi wa kijiji. Kwenye vitu vya vijiji tayari tumeshawapa hiyo elimu kwamba tunahitaji hapa tujenge vyumba vitatu vya madarasa. Cha msingi tu mwananchi anachokitoa kile kidogo lazima kionekane kile kidogo kimefanya kazi. Mwananchi amechangia, kuna wengine kweli hawachangii, lakini wanataka waone wao wenzao wamechangia kile kidogo kimefanya kazi. Wanachangia 200,000, wanachangia 300,000. Sasa unakuta ile 300,000 labda uongozi wa kijiji umeamua tu kukaa nazo zile 300,000 bila kuonesha jitihada yoyote. Lakini sasa tumeshawapa elimu, ukipata 300,000 basi jitahidi basi hata ununue mawe, msogeze pale mchanga, mweke hata simenti, yani angalau msingi umechimbwa kwamba jamani, sasa kazi yetu ile ya 300,000 ni hii hapa imekamilika. Kwa hiyo sasa tumepungukiwa, hatuna hela ya kulipa fundi, tuongeze hapa. Mwananchi anaona kwamba kumbe 300,000 yake imefanya kazi, na wenyewe kwa sababu wameshirikishwa katika lile wanafanya kazi. Lakini wananchi kama hawatapewa nafasi ya kujua kile kilichochangiwa hata kidogo, hawezi akajitolea. Ndio maana sasa vijiji vingine wanalalamika, mbona kule hawajitolei? Baadhi tu ya viongozi wachache sana ambao wanapenda kutumia zile pesa labda vibaya kwa matumizi ambao wanaona kwamba hayafai. Lakini sisi kama Uyui kidogo kile kinachopatikana tumesema lazima kianze. Hatuhitaji sisi milioni 1, milioni 2. Kidogo kinachopatikana kifanye kazi na mwananchi aelezwe kwamba kile kidogo chake basi kile kilichofanyika. Kwa hiyo kwa Kalumwa tumefanya hivyo na tayari wananchi wanaanza kuhamasika kufanya jambo hilo la ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa. Tupo hapa sasa kijiji cha Uyui. Kijiji cha Uyui ni miongoni mwa vijiji ambavyo vinafanya vizuri sana kwenye kata hii, hasa hasa kwa wananchi wenyewe. Wananchi kwa kweli kwenye hichi kijiji wanajitolea sana. Kwa mwaka huu tumeweza kujenga vyumba viwili vya madarasa vizuri sana na ofisi. Na baada hapo serikali kama kawaida ilileta pesa kwa kupitia EP4R wakakamilisha vile vyumba viwili na ofisi. Ni vyumba vizuri sana, vinapendeza kwa kweli. Kwa hiyo tayari wananchi kuona kile ambacho kilichofanyika wamejifunza na wao. Na wenyewe wamehamasika. Wamesema basi kwa vyumba sasa wao bado kuna upungufu wa vyumba vinne. Hivyo vyumba vinne tu kwa ajili ya kupokea, sababu hichi kijiji ni kikubwa sana na inapokea vijiji, maana kuna vijiji viwili ambavyo watoto wote wanasoma kwenye shule moja. Kwa hiyo tuna watoto, tunategemea kupata watoto sio chini ya 176 kwa elimu ya awali pamoja na darasa la kwanza. Kwa hiyo watoto wote 176 tukipata hivyo vyumba vinne vya madarasa tayari wataweza kusoma katika hivyo vyumba vya madarasa. Kwa hiyo jitihada sasa tayari mwenyekiti wa kijiji ameshatueleza kuna mawe ya kutosha sana, kijiji kama kijiji wameshakusanya, lakini katika hiki kijiji kuna maeneo yana mchanga mwingi sana. Kwa hiyo hapa yanachohitaji mwenyekiti wa kijiji ni pesa kidogo ambayo au usafiri kwa yote yule ambaye sasa sisi kama viongozi tunaendelea kushirikiana naye, tutafute wadau mbalimbali ili tuweze kupata lori au namna yoyote ya kuweza hata kupata pesa kwa ajili ya kusogeza yale mawe katika lile eneo la ujenzi, pia na kusogeza mchanga katika lile eneo la ujenzi. Kwa hiyo mawe hayatoki mbali, mchanga hautoki mbali, na hivyo vitu vyote tayari kama kijiji cha Uyui hiki wameshaweza kuvikusanya. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kuhamasika, wananchi wanapenda sana kufanya hizo shughuli za kimaendeleo kutokana na kile ambacho kidogo, sio kidogo, kikubwa kilichokuwa kimefanyika. Sababu serikali pale kwenye yale madarasa ya umaliziaji hapo Uyui waleta milioni 25. Tayari madarasa yale yamekamilika, ni mazuri mno na watoto tayari wanaanza kuyatumia. Kwa hiyo na wao wananchi kuona hivyo wanasema kumbe serikali yetu inafanya jambo. Kumbe serikali ikiona mwananchi imefanya na yenyewe inaunga mkono wake. Na wananchi yani wenyewe kwanza wanahamasika kuyatunza yale madarasa.
Yaani wakaona kwamba haya madarasa tuyatunze, na ukipita pale madarasa hamna kusema wanagonga mawe wala kuchora nini, kutokana na jinsi alivyokuwa anapendeza. Kwa hiyo anapendeza na anaendelea kulindwa. Kwa hiyo na sisi tunaamini vijiji vyetu vyote vitatu vyenye shule, Ikalumwa, Imalamiayo na Uyui, tutakuwa na madarasa kwa mwaka huu tunaanza tena madarasa mazuri ambayo serikali yetu itaendelea kutunga mkono kutokana na juhudi hizo za wananchi ambazo wanaendelea kuzifanya. Kwa hiyo niseme kwamba kwa upande wa madarasa, kwa sababu ile tayari ni agizo na sisi huyu tumejipanga na lazima litatekelezwa na lazima tutafanikiwa kufanya hicho. Hatuna namna ya kufanya kusema kwamba mzaa mzaa, tupo pamoja na mheshimiwa wetu diwani wa kata hii, Mheshimiwa Nyanda, yupo vizuri sana na anapambana kwa namna yoyote kuelekeza wenye viti wake wote wa vijiji, kuelekeza wote ambao wanaweza kutusaidia katika swala la maendeleo. Mheshimiwa diwani yupo bega kwa bega na sisi wanakata ya Uyui. Kwa hiyo kwa hilo sisi kama mimi kama afisa elimu kata niseme kwamba kwa upande wangu ambao nasimamia elimu, kwa kweli napata sapoti kubwa sana kutoka kwa uongozi wa mheshimiwa diwani ambaye tulionao, lakini viongozi wetu wa wilaya tusiwache nyuma, wanafanya vizuri sana kwa sababu wao ndio wanatoa maagizo haya na wao hawatuachi nyuma. Mkurugenzi naye anazungumza kwamba sasa hivi ajenda yetu kubwa ni madarasa, hatuna ajenda nyingine, tunazungumzia ujenzi wa vyumba vya madarasa. Kwa hiyo kama mkurugenzi na yeye anasema kwamba vijiji ambavyo tayari vinaonyesha nia na kufanya kazi vizuri, na yeye anaweza kaona jambo vizuri pale la kufanya. Kwa hiyo naamini sisi tunaweza tukawa wa kwanza kupata upendeleo kutoka kwa mkurugenzi, kwa sababu tayari tupo tunakimbia, sio kwamba tunatembea, sisi tunakimbia kwa ajili ya kupokea hawa watoto wa darasa la kwanza, lakini vile vile kupokea watoto wetu wa elimu ya awali.
Wito wako kwa wazazi?
Wito wangu ni kwamba nianze na upande wa sekondari kwamba wazazi waendelee kuiunga mkono serikali yao ya awamu ya tano, serikali ambayo haijai tokea kwa nchi yetu ya Tanzania kwa kutoa elimu bila malipo. Hii ni awamu yani ambayo imefanya jambo kubwa sana. Kila mwezi, kila shule, mimi naambia kila shule wazazi kuna pesa pale. Kwa hiyo cha msingi ni waombe wazazi watoto wapelekwe shule. Unapomwacha mtoto mtoro, ile pesa inakuja kwa hesabu. Tunaposema shule ya Nkumba sekondari ina watoto 304. Hawa watoto 304, mtoto wako kama ni mtoro, maana yake na hesabu yake pale inakuja. Kwa hiyo wewe tayari unahesabishia serikali hasara. Kwa hiyo wito wangu ni wazazi kwamba tuendelee kuwapeleka watoto wetu shule, tusiwache watoto wakaa nyumbani. Tayari Mheshimiwa Rais ameshapanga bajeti ya yule mtoto ambaye yuko nyumbani. Sasa ukiacha hivyo, tayari ile pesa inaonekana ni hasara kwa serikali. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wazazi kwa kweli mahudhurio yawe mazuri. Kwa hiyo wito wangu wazazi wote tuwapeleke watoto wetu shule. Sasa hawa sasa tunawategemea kuwapokea Januari, kama nilivyosema hapo awali kwamba lazima tuhakikisha watoto wote waliochaguliwa basi wakaripoti katika shule yetu ya sekondari ya Nkumba ili kuondoa hizo tofauti tofauti ambazo za utoro ambao hauna sababu yoyote. Hakuna sababu ya kusema mtoto akawe abaki nyumbani. Shule ipo karibu, ni shule ya kata ambayo inachukua watoto wa ndani ya kata hii ambao vijiji sio mbali sana. Usafiri mkubwa, watoto wanatumia basikeli wanafika kwenye shule yao, wanasoma wanarudi nyumbani. Lakini kwa shule za msingi niseme pia kuna baadhi tu wachache sana, wazazi wachache sana wanapenda kuwazuia watoto wao kutokwenda shule. Na sasa kwa msimu wa kilimo kwamba mzazi anaona yule mtoto kama ni nguvu kazi, kwamba sasa hivi amsaidie kulima. Kwa unakuta sisi wakati huu tunahangaika, tunawafuata wazazi wapeleke watoto shule, mzazi kwa ujanja ujanja anatoa, yani anaweza kaficha takwimu ya ukweli kwamba hapa mimi bwana watoto wa umri wa kuandikisha shule hakuna. Lakini kwa sisi kwa vyanzo vyetu tunajua kabisa ana watoto fulani, ana umri wa miaka 5, ana umri wa miaka 6 atakiwa aandikishwe shule, lakini yule mzazi kwa kona kona anamficha ficha yule mtoto. Kwa hiyo naomba wazazi wote wenye tabia hiyo, sisi kama tunaosimamia elimu katika kata hii kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani, tayari tumeshapanga utaratibu, hatutawaacha. Tukisikia tu na tumejiridhisha kupitia wenye vitu wa vitongoji, kupitia wenye vitu wa vijiji kwamba kuna mtoto anatakiwa aende shule na amefichwa pale, sisi tutaenda kumkamata yeye na hatua zingine za kisheria zitaendelea kuchukuliwa juu yake. Kwa hiyo niwaombe wazazi tuache tabia ya kuwaficha watoto wetu. Watoto wanatakiwa kuandikishwa, basi waandikishwe. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kwa mazingira haya kwa kweli watoto wengi wanaandikishwa. Lakini sio hao tu. Kuna watoto sasa hivi tunazungumzia hata hao wenye mahitaji maalum au watu wenye ulemavu. Ile tabia ya kuficha hao watu wenye mahitaji maalum au wenye ulemavu, tumeshaongea na viongozi wote wa vijiji. Tusaidiane, tushirikiane. Familia yoyote tunajua kwamba sehemu fulani kuna mtoto mwenye ulemavu, huyu mtoto anatakiwa kasome, apelekwe shule. Walimu wetu sasa hivi wameanza kupata elimu kwamba tunafundisha watoto wa aina zote. Kwa hiyo yoyote mwenye ulemavu aina yoyote kwenye shule zetu hizo za kata, kwenye kata yetu ya Uyui tunapokea.
Kwa hiyo wasikae kimya kwa sababu huyu mwenye ulemavu labda hawezi kwenda kule. Ndio maana hata madarasa sasa hivi yanavyojengwa tunajenga kutengeneza na mazingira kwa wale wenye ulemavu, basi na wenyewe waweze kuyatumia yale madarasa. Kwa hiyo wito wangu niombe wazazi wote tushirikiane. Lengo kubwa tunaomba basi watoto wote waweze kuandikishwa shule, ili sasa lengo la serikali la kupata elimu, yani elimu ni jambo la muhimu sana kwa kila mwananchi. Kwa hiyo lazima kila raia apate elimu. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa watoto wote waelimishwe au raia wote wapate elimu. Ni jambo la msingi kama serikali, ndio maana nasimamia hilo. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu tuwapeleke watoto wetu wote waweze kuandikishwa shule.
CCM, CCM.